Nimeanza kuona mwanga wa maendeleo ya Zanzibar na by induction ni maendeleo ya Tanzania, kwa sababu hakuna Zanzibar bila kuwepo Tanzania na hakuna Tanzania bila kuwepo Zanzibar. Kwa hiyo viongozi wote wawili hawa nimewaomba waendelee na kuchapa kazi, na mimi kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nimewahakikishia sapoti ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maendeleo ya Wazanzibari. Sitawaacha kamwe, na hasa kwa sababu wote kwa umoja wao wanahubiri amani. Rais wa Zanzibar Mwinyi anahubiri amani, Maalim Seif anahubiri amani, makamu wa pili anahubiri amani. Wazanzibari wote tuhubiri amani.
Rais Magufuli ameyasema hayo katika hotuba yake fupi mara tu baada ya kufanya mazungumzo na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad. Mazungumzo hayo yaliyofanyika Chato. Amewashukuru na kuwapongeza viongozi hao sambamba na kujadili mambo mengi zikiwemo changamoto zinazohusu maendeleo yakiwemo masuala ya ujumla ya kujenga taifa.
Tumejadili mengi, tumejadili changamoto zinazohusu maendeleo, tumejadili masuala ya ujumla ya kujenga umoja wa taifa letu. Tumezungumza kuhusu miradi mbalimbali, na ndiyo maana leo Maalim Seif kabla hajaja huku Chato amepitia kwenye daraja la Kigongo Busisi linalojengwa kwa gharama ya karibu bilioni 700.
Naye Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa upande wake amesema kuwa kikao hicho kilikuwa kizuri ambacho kilikuwa na madhumuni ya kuijenga Tanzania na kumshukuru Rais Magufuli kwa utayari wake.
Kilikuwa kizuri sana, kikao kilichokuwa na madhumuni ya kuijenga nchi yetu. Kwa hapa tukiwa wamoja, tuko kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, na nataka nikuhakikishie kwamba sio sisi tu kama viongozi tulioungana, lakini Wazanzibari wote sasa hivi wana mwelekeo wa kuwa wamoja. Zile kasoro zetu, zile tofauti zetu za kisiasa tumeziweka pembeni. Sasa hivi sote tunashirikiana katika kujenga nchi yetu.
Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad ametoa shukurani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kufika Chato na kutembelea mradi mkubwa wa mkakati wa daraja la Magufuli.
Nazidi kumshukuru kwa sababu kabla ya kufika hapa nimepata fursa ya kutembelea mradi mkubwa wa mkakati, mradi wa Magufuli Bridge ambao wahusika pale walinitembeza na kunieleza, na nimevutiwa sana na mradi ule. Kumsikia Mheshimiwa Rais Magufuli imetupa moyo zaidi sisi wa kuzidi kuwaunganisha Wazanzibari ili tufikie yale malengo ambayo yanatarajiwa.
Kiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.